Sasa ni kitu ambayo inakuja, haukuingi, unajua itakuja, haukuingi umeitafuta, lakini inatokezea tu. Ni jambo ambalo linatokezea ghafla, ya kwamba Mungu anaweza kukutanisha na mtu muanze kuongea na yeye. Kuna wengine wanapata opportunity kazini, mahali ambao wanafanya, unapata ya kwamba umepata opportunity ya kupata kibali kwa bosi wako, anakutuma hapo. Ndio mtu anafaa anatumia hiyo opportunity vizuri ya kutaja yale mambo ambayo angependa kufanyiwa. Na wakati tunapata hiyo nafasi kwa Mungu, kama leo sasa wewe umekuja hapa, umepata hiyo nafasi ama opportunity ya kuingia katika mahali hapa siku ya leo, nataka uitumie vizuri, uitumie vizuri kwa mahitaji ambayo uko nayo, uitumie vizuri kumwambia Mungu, nataka nitoka hapa kama nimepona, alafu unapona. Juu ya msichana mmoja ambaye anaitwa Esther na ango yake anaitwa Mordekai. Tutaka tuongelee hawa watu wawili, tuone nini ambayo ilitokea, tuone vile hizi vitu vinapatikana. Ndio nasema kwamba wakati uko katika hii dunia, kaa na watu vizuri. Amen. Ambie jirani yako, kaa na watu vizuri, wacha kuwa na maringo. Haujui huyu mtu anakuja kwa maisha yako ni nani, si ni kweli? Haujui huyu mtu ambaye mnatembea naye njiani mkienda kazini ni nani. Haujui huyu mtu ambaye mmekaa karibu na yeye kwa gari mnaenda town ni nani. Kaa na watu vizuri. Amen. Kwa hiyo sasa usijua. Haleluya. Kuna movie ambayo nilikuwa naona ilikuwa kidogo sana. Msichana mmoja amechumbiwa na kijana na ako na gari, kijana ni tajiri na msichana amenunuliwa gari. Kwa hivyo akiwa kwa barabara, kuna mama mzee. Huyo mama akaona gari kule mbele ikikuja, akacross barabara mbio mbio na baki yake akamkapa. Huyo msichana akatoka kwa gari, akaanza kumsomea, akamsomea vile huyo mama ni mjinga, very careless. Huyu mama akamwambia, kwenu hakuna mama? Akamwambia sina mama. Huwezi kuwa mama yangu. Amen. Kesi nini ilifanyika? Kumbe huyo anatukana ndio mama mzaa kijana. Haleluya. Ndio mama mzaa nani? Kijana. Sasa akapanda gari yake akaenda. Mama akaenda kwa kijana yake. Which means wakati msichana alienda town, mama alienda akafika kwa nyumba mapema. Unajua ni town, ametoka ushago. Akifika hivi msichana anafika huona anafikia. Mama alikuwa kwa nyumba. Mama akitokezea kijana anamwambia mama, kuna mchumba wangu hapa. Mama akikuja anaangalia, ni huyu, ni huyu, huyu hata utaoa huyu. Amen. Msichana akajaribu kupiga magoti kuomba. Hiyo story hata kijana alisema kama umetukana mama yangu siwezi kukuoa. Ambia jirani yako kaa na watu vizuri. Kaa na watu vizuri. Hujui nani ambaye kuna wewe huyo. Amen. Hauwezi kujua ni nani ambaye Mungu amekuleta karibu na yeye. Hauwezi kujua huyu mtu ameleta kwa maisha yako kwa sababu gani. Kuna watu ambaye Mungu huwaleta kwa maisha ya watu ili wawasaidie. Ndio sema kwamba opportunity zinakuja mara moja. Kuna watu kwa hii kanisa wengine wana regret because kuna time nyingine ulipata kazi ukapata kibali. Amen. Bibi yangu alikuwa ananiambia siku nyingine kuna dadake mkubwa alikuwa na bwana yake wanaishi Naivasha siku moja, na walikuwa ndio manager kwa shamba fulani ya mzungu, na hao walikuwa wanalipa mshahara, lakini hawakutumia opportunity vizuri ya kufanya vitu ambavyo wangefanya wakati kama huo. Wakati kazi ilipoisha, sasa hawana kitu. Amen. Tumia opportunity vizuri ambayo inakuja mbele zako. Haleluya. Kwa hivyo Esther kwa hapa tunamwona Esther hapa, soma katika chapter 2. Chapter number 2 number 5 to 7, tutaruka tusome 15 to 18. Haraka usikize vizuri, sina haja ya kuongea haraka. Nataka utoke hapa, utoke pale nje, uende ukiwa umeokoka Na pia ubarikiwe. Amen. Ukiwa umeokoka Bwana Yesu unasema unaenda mbinguni, lakini physical pia uko na nini? Na pesa na umebarikiwa. Bwana sana. Hebu soma hiyo kitabu sikie.
Esther 2 verse 5 inasema, mjini Susa palikuwa na mtu mmoja Myahudi, jina lake Mordekai, mwana wa Yairi, mwana wa Shimei, mwana wa Kishi wa kabila la Benjamini.
Yes. Yes. Yes.
Mordekai alikuwa miongoni mwa watu wale waliochukuliwa mateka wakati mfalme Yekonia wa Yuda alipotekwa na mfalme Nebukadneza wa Babylon. Alikuwa na binamu Esther ambaye jina lake la Kiebrania lilikuwa Hadasa.
Yes.
Esther alikuwa msichana mzuri wa sura na umbo. Wazazi wake walipofariki, Mordekai alimchukua Esther akamlea kama binti yake.
Akamleka, wachia tu kwanza hapo sasa. Sasa tumeona vile huyu Esther amepatikana kwa huyu jamaa ambaye anaitwa Mordekai, si ndivyo? Alimchukua kwa sababu wazazi wa msichana wote walikuwa wamekufa, kwa hivyo alikuwa yatima, akaletwa mahali pale. Kaa kidogo chini. Na ukisoma chapter 2 number 1, kuna mfalme hapa. Bwana sasa, kuna mfalme hapa. Na hapa kuna mfalme ambaye ameoa bibi ambaye anaitwa Vashti. Amen. Sasa walikuwa wameoana siku moja, kwa sababu ile nafasi unataka uingie ndani uipate, kuna mtu mwingine pia anaitaka. Sina kwamba kweli ile kazi yenye unatamani ikuwe yako, kuna mtu mwingine pia ako mahali anataka hiyo kazi. Nasema hivi, sijui kama umesikia, nasema hivi, ile biashara ambayo unataka kufungua, kuna mtu mwingine pia anataka apate hiyo biashara. Bwana asifiwe sana. Si ni kweli? Si ni kweli? So, ni nini inafanyika? Kuna Vashti na bwana yake ni mfalme, amefanya sherehe, ameambia bibi yake atokezee tu nje. Wako kwa ikulu. Vashti ameambiwa kuja tu, wakati wazee wamekaa, mfalme amekaa na viongozi, na bibi yake anaambiwa, kwa sababu najua yeye ameshaoleka. Ameshaoleka. Bibi ameshaoleka kwa nyumba. Sasa hapo na wanawake wengine wamekaa pale fulani. Kwa hiyo mfalme akatuma mtu ambia, nenda waambie bibi yangu ni mrembo, akuje tu atembee tu. Atembee tu kwa madaa. Madaa najua ni ile maringo. Watu waone vile nimeoa bibi mrembo. Haleluya. Ilikuwa rahisi tu. Yaani alipotuma mtume akamwambia niko busy hapa. Sitaki kusoma kwa sababu lakini kusoma utaenda. Niko na wenzangu hapa. Hakuenda, alidharau mwito wa bwana yake ambaye ni mfalme. Kwa sababu ya Waisraeli, bwana yako akikuita ilikuwa uende kama umenyenyekea, kama tena ni kiongozi, ndio wanawake wengine wajue kuna kielelezo pale juu. Kwa hivyo huyu mama alikataa. Sikia nikwambie, alipokataa wazee wakaambia mfalme, hii tabia ambayo imefanyika kwa huyu bibi yako ni mbaya sana, na tukiwacha hili neno liendelee, wanawake wengine watazoea hiyo tabia na hii nchi yetu itakuwa na tabia mbaya. Kwa hivyo huyu mwanamke hafai, tutafute malikia mwingine mwenye anaweza kuwa na heshima akuja kuwa bibi yako. Ndio nimesema ile nafasi unataka uingie, kuna mtu mwingine anaitaka. Haleluya. So what happened, ndio nikupeleka pale kwa opportunity inakuja ya kwamba kuna mtu anaweza tolewa mahali uingizwe hapo. Haleluya. Na leo nimekuja kusema kama mko hapa na unang'ang'ana na kuna mtu mwingine ako mahali mwenye amjui Mungu na ako kazi, na kuna mtu mwingine mwenye ako mahali anafanya biashara na amjue Mungu, amjui Mungu. Leo tutaomba watolewe kwa hiyo nafasi, wewe uingie hapo. Hiyo neno ndogo. Nasema hivi, lazima mtu atolewe mahali ndio wewe uingie. Hautapata kwenye nafasi ambayo iko bure akili yako inakungojea. Lazima mtu mwingine atolewe ndio uingie. Amen.
Malikia wakaitwa, mabikira wakaitwa. Huyu Esther, nobody. Ni Esther ni mtu ambaye sio huko. Ango yake wamehamishwa huko, wametekwa nyara, wanafanya huko. Lakini Biblia inasema ya kwamba sasa sihubiri mambo ya kibali, na hubiri juu ya opportunity. When opportunity come, unaitumia vizuri. Opportunity ikikuja kwa maisha yako, inafaa uitumie vizuri, usiache opportunity ambayo Mungu ameleta kwa maisha yako ikapita bure. Hey. Hallelujah. Hallelujah. You know what happened? Mbio ilipopigwa, yani tarumbeta, yani wakasema tunahitaji watu wakuje. Amen. Mabikira walienda wote, huku watajiri na nini? Ango yake Esther akasema, Esther pia wote. Lakini wewe hauna tabia. Ukiulizwa tulia. Sasa kwa sababu ya kutumia opportunity vizuri, tutasoma pale namba 15 uone vile nini ilifanyika. Hiyo opportunity imepatikana ambayo haijawahi patikana, na mfalme anataka kuoa, na huyu ango amesikia na anaambia msichana wake, wewe pia tabia yako ni nzuri. Bible inasema Esther alikuwa mrembo. Si ndio? Mrembo, very beautiful, natural beautiful. Ambia kuja. Si mrembo ya makeup. Mwaka huko udongo ingine hapa. Unakaa kama cobra. Beautiful, natural. Kaambia msichana wangu pia wewe utaenda. Sasa Esther akaenda. Namba 15 nasema, 15 nasema, soma 15. Tusikie vile nasema.
Wakati uliwadia wa Esther kwenda kwa mfalme, huyo binti Abihaili, binamu ya Mordekai, ambaye alilelewa na Mordekai, hakuomba chochote zaidi ya kile alichopangiwa na Hegai,
Yes. Hakuomba chochote zaidi alichopangiwa na nini? Na ule mlinda wasichana, mtunza wasichana. What happened?
towashi mwangalizi wa wanawake wa mfalme. Kila mtu aliyemwona Esther alipendezwa naye.
Yoyote mwenye alimuona alipendezwa naye. Yoyote mwenye alimuona Esther, si mfalme tu peke yake. Si mfalme. Mtu yoyote awe ni babu awe ni nani, akikwanza wewe ni mtu mzuri, uko na roho nzuri. Wewe unakaa poa. Yaani unapata hiyo opportunity, kumbe ilikuwa inangojea Esther aende kule. Kabla hajafika kwa mfalme, ako kwa hii nyumba, lakini kila mtu akimuona, you are good. You are good.
Basi Esther alipelekwa ikulu kwa mfalme katika mwaka wa 7 wa utawala wa mfalme Ahasuero.
Katika mwaka wa unajua ukisoma kwa unakumbuka kwamba katika nyumba ya kutunza hawa wasichana walikaa mwaka mzima wakingojea. Kila mtu anangojea. Wewe unakaa mwezi mmoja ukimngojea Mungu, umekipa hapo unaenda. Walikaa mwaka mmoja mfull one year wakiwa katika ile nyumba. Kila mtu amejitunza, anasema wako wengi, lakini unajua ni bibi mmoja atachukuliwa, lakini kila mtu ako na hiyo hamu anasema hii nafasi ni yangu, hii nafasi ni yangu. Napenda sana wanasiasa. Wanasiasa unajua mmoja ndiye atakuwa president. Si ndio? Lakini kila mtu akitokea anasema ni mimi nitakuwa president. Hata kuna mwingine ametuambia yeye akiwa president tutauza bangi. Watu watapanga bangi itapandwa. Sasa ni moshi tuliona ingine hapo State House, moshi inatoka tu. Moshi tu inatoka huko. Yeye pia naye anasema yeye pia ako sawa. Sera yake ni kwamba anasema hiyo bangi iko na pesa mingi sana, italipa deni ya China. Sio kweli? Hao wako na yani opportunity ambayo unaona, mimi nilikuwa nauliza wewe, unajua hauwezi hata kukanyaga kwa State House. Mwingine aseme pia mimi siku moja nilisimama kuwa president. Kama watu wa nje wako na hiyo imani, mbona wewe usikuwe na imani ya kupata nafasi ambayo unaitafuta? Amen. Amen. Mbona watu ambao wameokoka wanashinda watu ambao wameokoka hawajaokoka, watu ambao hawajaokoka wako na imani kubwa zaidi. Kwa hivyo nini ilifanyika? Esther akaitwa pale kwa ile nyumba, walikaa wania mwaka mmoja, mwaka mmoja ambaye haulipi mshahara, Mwaka mmoja ambaye hujui kama wewe ndio utaoleka, uko pale unapatiwa kila kitu unataka, chakula unapatiwa, lakini hauendi mahali, hauendi kutangatanga, uko kwa hiyo nyumba. Ilipofika wakati wa Esther, soma kidogo hapo nisikie. Opportunity. Leo Mungu afungue opportunity mbele yako, nasema ya kwamba Mungu afungue opportunity mbele yako, yaani nafasi ikuja ambayo hukutarajia, kazi, biashara, yaani Mungu afungue opportunity kwa maisha yako na uitumie vizuri. Amen. Nitakuonyesha enemy wa opportunity, nitakuonyesha adui wa watu kubarikiwa kwa hiyo opportunity. Kuna enemy hapo, nitakuonyesha. What happened?
Kila mtu aliyemwona Esther alipendezwa naye. Basi Esther alipelekwa ikulu kwa mfalme katika mwaka wa 7 wa utawala wa mfalme Ahasuero, mwezi wa 10 uitao Tebeti. Mfalme alipendezwa zaidi na Esther kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote.
Alipendezwa zaidi na Esther kuliko wanawake wengine wote.
Alipendwa sana kuliko wasichana wengine.
Sikia, sikia nikwambia hapa. Kama huyu wango anaitwa Mordekai, kama hangetumia opportunity, Esther angekuwa malkia. Ah, Bwana. Nauliza hivi, kama huyu jamaa angekaa mahali aanze kusema, unajua mimi huko sio kwetu, ni watu matajiri wanafaa waende, Esther angepata hiyo nafasi? Hapana. Kwa hiyo alitumia nafasi hii, alitumia opportunity hii ya kwamba tunahitaji malkia. Akiangalia akaona msichana kwa hii nyumba, akasema si wewe ni msichana eh? Na wewe hujaoleka eh? Si wewe pia uende eh? Esther naye hapo hana excuse. Enemy wa opportunity ni excuse. Nitakusomea nikwambie vile watu wanakuanga wangebarikiwa wengi sana, lakini wako na excuse. Wengine wakati opportunity inakuja ndani ya maisha yao, anajiangalia, anaona ya kwamba hawezi pata hiyo nafasi. Lakini leo tutaomba Roho wa Bwana ashuke ndani ya maisha yako. Yoyote ambaye anakuja kwa maisha yako, kuna watu waliitiwa kazi, kuna watu wale wangekuwa wamefungua biashara lakini walikosa hiyo opportunity. Kuna watu walikuwa wanalipwa mshahara mzuri lakini walikosa hiyo opportunity kuitumia vizuri. Sasa hii ana kitu. Amen. Imebaki kama history. Imebaki kama history tu. Mwaka fulani bwana nilikuwa tajiri. Hivi nilikuwa na mihela. Usinione hivi. Alafu tukuone aje ilienda wapi? Ulitumia nini? Kujenga au kujenga? Nothing. Au kununua kakuku kwenu. Wakati huu ulikuwa unashika pesa, mambo ingine iliingia. Use opportunity to get what you don't have. Amen. Tumia opportunity kupata kitu ambacho hauna. Kwa hivyo inakuja wakati Mungu amekuunganisha na mtu fulani, wakati Mungu amekusongesha karibu na mtu fulani kwa maisha yako, huyo mtu Mungu anakuanga na sababu ukae na huyo mtu na muongee na yeye. Siku moja nashukuru na kuna wakati mwingine naona ya kwamba Esther Mordekai aliposikia habari hii alienda kwa msichana wake akamwambia, msichana wangu, wewe ni mrembo sana, hii nafasi enda. Na mimi nasikia nashukuru sana Mungu kwa sababu ya Esther, kwa sababu wakati alifika huko alijijua mwenyewe. Hakuwa unajua pale kulikuwa na wasichana wengi bwana. Wengi. Ukisoma wewe unasema kuna wengine walikuwa wanajipodoa. Wanajipaka kwa kioto. Kwa kioto. Manicure sijui nini, lipstick sijui nini, sijui nywele hapa inanyolewa kidogo inaweka pencil. Anajiangalia, anatembea, anafanya mazoezi. Lakini alipoenda kwa mfalme, mfalme akaangalia, akimwona mfalme hata hana roho ya kumpenda. Hana roho na urembo yote hana roho ya kumpenda. Amen. Naongea nasema hivi, bahati inakuja kwa maisha yako na ni Mungu anakuanga ameleta. Hii ya watu kupata kazi ilikuja. Opportunity ya wewe kukaa na amani ilikuja. Opportunity ya wewe kufungua biashara ilikuwa. Watu wengine ndio walikuwa hawajafikiria kufungua biashara hiyo ambayo unafanya. Ukaanza kulala kwa nyumba. Sema nini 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 nini? Ah, unajua ni mimi tu. Ah, wengine kumbe ni nafasi unaichezea. Kuna mwingine anataka apate hiyo nafasi.
Wakati inafika hii kanisa itakuwa kubwa kuliko hivi. Amen. Itakuwa kubwa kuliko hivi. Na utapata ya kwamba hata kupata huyo pastor kuwa karibu na yeye vile umezoeana itakuwa ngumu saa ingine. Nilikuwa nakwambia. Kwa sasa, so kuna wakati wa kila kitu inafanyika. Opportunity ya kutumika inakuja mara moja, ya kwamba ukuu unatumika, ukuu unahubiri, ukuu unaimba, ukuu unaweza kufanyia Mungu jambo. Wewe uko hapo bado unalala. Itakutafuta mahali ulipo, na ukipata hiyo opportunity, wengine watapata opportunity wakiwa pale njiani, wengine penye unafanya kazi. Mimi nashangaa huko mahali unafanya kazi, mtu anakuja, unajua hiyo kazi unafanyanga, labda wewe ni soja, yaani polisi, eh? Polisi uko hapo kwa gate, boss mwingine anakuja na kuuliza, hata mwenyewe ufikirie tu, amekuuliza kama mara mbili, unafanya hapo unafanya pesa ngapi? Ah, unajua anafanyia 7000. Ah, ungependa kupata kazi nzuri kuliko hii? Ah, tunajua naogopa boss wangu atanifuta. Mbele polisi. Kama ni mimi naichukua saa hiyo, kazi gani hiyo? Niambie. Mshahara naweza kuwa nakulipa 15K. Naenda siku gani? Hata kama nini nipo mnawaachia. Twende, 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 twende. Opportunity imekuja na iacha hiyo kwa sababu huwezi chukua. Ona sasa zinakuja hizo zingine. Mtu anatuma kwako. Kuna mtu anakuja kuhurumia mahali. Ona sasa kama vile Esther alipata opportunity, na wewe pia Mungu akupatie nafasi mahali fulani. Mungu alete baraka hiyo ambayo hujui iko mahali. Mungu aachilie Roho yako Mtakatifu akalete hiyo baraka kwa maisha yako, alete hiyo baraka na uchukue na uanze kuitumia vizuri. Amen. Basi kuna wamama wako hapa, kuna siku nyingine ulipata nafasi opportunity ya kukaa na bwana yako vizuri, mkaongea mnacheka. Hiyo siku bwana yako alikuwa na furaha, au kumwambia kitu, au kumwambia ile kitu ungependa kufanyia. Unangojea ile siku bwana amekasirika, amejaa, ndio unakuja ningetaka nguo, nguo iko wapi? Nini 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 nyingi sana. Kuna nasema hivi, kuna time nyingine alikuwa amekaa vizuri, ako pale ametulia, mnaitana majina sweetheart, honey, mnakaa mnaona movie au kuongea. Wewe unangojea siku mzee hana ka kitu, ndio unaanza kupanda budget. Mzee ako na stress, wewe unafikiria atakwambia kitu. Use opportunity ambayo unapata mbele yako. Ninamaanisha hivi, wakati unasikia tangazo, wakati unasikia kuna kazi mahali, wakati unasikia kwamba kuna watu wanachukuliwa mahali, wewe pia peleka application zako. Ninyi mnakaaje? Nasema hivi, wakati unasikia kwamba kuna mahali kazi inachukuliwa watu, usikae kwa nyumba ungojee ati ninangojea nitapigiwa simu niende hiyo kazi. Nani akupigia simu? Ujue kwa hiyo line kuna watu wengine wamekaa ili wao wapate opportunity. Ujue kuna watu wengine wako kwa hiyo line wanangojea hiyo nafasi pia wao wanaitaka hiyo kazi unayoomba kila siku mchana na usiku. Kuna mtu mwingine pale nje anaomba zaidi, anaomba zaidi, anaiombea zaidi hiyo biashara ya kufungua nguo ya mtumba. Kuna mwingine pale anasema nikipata 1000 nitaenda kufungua, anaomba zaidi. Na hizo opportunity zinaletwa na Mungu, na Mungu anapitia kwa watu wengine huwajui. Si ni kweli? Si wengine wajui. Mtu hata mjuani, mtu amjuani. Mimi kama sio Yesu kunipatia nafasi opportunity ya kuhubiri Injili, singekujua wewe, ningekujulia wapi? Kwa sasa, kwa hivyo wakati umekuja kanisa, siwezi kukutoa church, ninakuhubiria uendelee kunawiri na uendelee kukaa maisha mazuri ya baraka na ukiwa na afya, ndio niendelee kukuhubiria. Ndio. Sasa kama ni mchungaji nianze kwamba endeni nyote, nitahubiria nani? Siwapendi, enda, oh, enda, enda. Hata msipokuja nitakaa peke yangu huko. Sasa nitakaa peke yangu nikuhubiria nani? Nitaitwa mchungaji wa nani? Amen. Ni opportunity. Wakati nakuja kanisani, ninapata nafasi Kukuhubiria, kama kuna unabii na kutabiria, kama kuna maombi na kuombea, napata hiyo nafasi ya kufanya kazi ya Mungu kupitia kwa wewe. Risk. Haleluya. Zingine zinakaa kwa risk. Kuamka asubuhi kwenda sokoni saa 11 ama saa 10, very risk, lakini iko na faida baadaye. Haleluya, iko na faida baadaye. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke anaye, imagine Sara alikuwa mrembo sana, very beautiful. Ukisikia kwa Biblia, Biblia ikiita mtu mrembo, kwa sababu si wana wote wameitwa warembo. Amen. Esther ndiye ameitwa, Sara na Rachel, si ndivyo? Ule Yakobo ameoa, sasa macho yake, wacha huyo mwingine, huyo Lea macho yake ilikuwa haikai mzuri na macho, lakini dada yake alikuwa anamshinda kwa urembo na kumwambia, baba yetu kama nabii angekuambia ufanye jambo fulani ngumu, je, haungefanya sasa? Wanajaribu kumshawishi. Basi Naamani akateremka mtoni Yordani akachofya huko mara saba, lakini baada ya kupona alikuja, amen, na fedha na dhahabu, akaambia Elisha, nimepona, nimetambua ya kwamba Mungu unamtumikia ni Mungu wa ukweli na hakuna Mungu mwingine kama huyu, na mimi sitaabudu Mungu mwingine, ni Mungu wenye unaabudu nitamwabudu. Sasa mtumishi wa Mungu, bwana wangu, kubali hizi zawadi ambazo nimekuja nazo. Elisha akasema, "Ah, sitaki chochote kwako. I don't want anything from you. Enda." Akamwisia akamwambia, basi huyu mtumishi wako Gehazi mruhusu twende na yeye. Ukisoma pale utaona tuabudu na yeye. Akamwambia hapana. Yaani Elisha ako na roho ingine, ako na anointing, lakini kuna vitu haoni. Sasa alipoenda, sikia vile Naamani nani amefanya Gehazi. Gehazi unajua amefanya nini? Gehazi ametumia opportunity, ingawaje haikuwa mzuri. Amen. Ingawaje si mzuri, lakini ametumia. Mimi nitakaa na hapa, wewe uko na power, mimi sina. Wewe ndio unaponya watu. Huwezi jua kama kuna siku walikuwa wanalala njaa. Naamani akaangalia hivi, anasema bwana, hizo vitu ziende. Ah ah. Naamani akamwona, Gehazi, kuna shida hapa? Akasema uongo. Nimetumwa nichukue zile zawadi ulikuwa umeleta. Chukua. Akarudi kwa nyumba. Elisha akamwambia, umeenda wapi? Ati nilikuwa kutu. Hapana, roho yangu ilienda na wewe. Ambia jirani yako, ile kitu unafanyaga Mungu anaonaga. Unaona, nimesema Elisha ako na anointing lakini amekufa hana kaki. Elisha sasa sema sawa. Akamwambia uko na ukoma. Okay. Fadhali nikae na ukoma lakini kuna hii vitu zote. Hiyo ingine nitatibu huko mbele mbele. Ametumia opportunity ya mwingine kupata ile ambaye anasema okay, sawa, ukoma niko nao lakini pesa niko nao. Twende twende. Na saa nyingine kuna opportunity inakuja kwa njia nyingine ambayo huwezi kuelewa. Ingine ni Mungu analeta kwa maisha yako, lakini vile unakaanga unaona hapana, hapana, msikize Mungu. Sasa sikwambii ukuwe kama huyu, lakini alitumia hiyo opportunity, ingawa sio mzuri, lakini amechukua zile mwingine amekataa, yeye amechukua, zimekuwa zake. Ako na ukoma, amen, lakini ako na doo, anaenda kujitibu baadaye na hiyo pesa. Amen. Mwambie, hakuna siku moja utapata kitu ambaye haina mtu. Wewe ambao unataka kuoleka, hakuna mume ambao utapata mwenye msichana mwingine amtaki. Amen. Hata kiweta ako na wapi? Sasa mmenyamaza huku. Kuja unatumia opportunity kwa jina la Yesu. Amen. Si kwa jina la mtu mwingine. Inakuja kwa maisha yako ili uitumie ubarikiwe. Enemy.
Of opportunity ni excuse. Oh, unaona mimi niko hivi. Oh, unaona mimi sijasoma. Oh, unaona mimi sijui niko hivi. Ah, sijui nini. Unaona wasichana wengine wanataka kuoleka, mtu anakuja na miaka. Oh, unajua mimi niko na miaka 24, nataka nifikishe 30, ndio fikisha 30 tujue kama itaumana. Wakati ulikuwa na 24 ukichumbiwa, nataka ifike 30. Imefika 30 hakuna mtu anakaa. Sasa hapo unasikianga Mungu umesahau. Mungu umesahau kwani? Nasikia Mungu, sasa niko tu mbele zako. Tena mapenzi ya siku nyingine uko huko unaomba mapenzi ya Mungu. Hakuna siku ameomba mapenzi ya Mungu, lakini sasa uzee ikiingia, Mungu tena mapenzi yako, yoyote utaleta tu ni wako. Amen. Hii injili ndio tunaihubiri by the way. Hatuwezi kuhubiri injili tu ya kupapasa. Yeah? Hii ndio injili za kuhubiri. Hatuhubiri injili ya kupapasa huko, oh, nini nini utabarikiwa. Ah ah. Mpaka ukuwe na akili. Wewe afadhali uko na ndoa, wengine hawana marriage. Na wewe ndio unachezea ndoa. Unakaa tu nde. Eh? Na mwingine akupata anasema Mungu nataka kuoleka. Na wewe uko hapo, ndoa si mzuri. Mimi hata ningekaa single. Na wenye wako single anasema, ningepata bwana yote hata kama ni kilema. Ningeoleka, bora tu aende kwetu. Amen. Na wewe huko sema tumalize hapo. Amen, tusaidie watoto huko. Bwana amekunywa uji ama mwapatie kidogo kidogo. Hii asha bwana. Mwapatie mingi mpaka tumbo ijae tukaweze lia.
Imeandikwa.
Yes.
Yesu akamjibu, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akawaalika watu wengi.
Yes.
Wakati wa karamu ulipofika, alimtuma mtumishi wake akawaambie walioalikwa, "Njoni, kila kitu ni tayari." Lakini wote mmoja baada ya mwingine wakaanza kuomba radhi.
Wakaanza kuomba radhi. Sasa hapo ndo excuse inaanzia. Opportunity inakuja, lakini unakuja na excuse. Oh pastor, unajua mimi ni na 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 na. Ambia jirani yako, utajua hujui. Kuna shamba, ameitwa sherehe na bwana yake, rafiki yake, anaambia mimi nimenunua shamba, naenda kufanya nini?
Na hivyo sina budi niende kuliangalia na kuomba uniwie radhi.
Uniwe radhi. Mwingine akasema nini?
Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5 wa kulima, sasa nimo njiani kwenda kuwajaribu, na kuomba uniwie radhi.
Yes.
Na mwingine akasema, nimeoa, kwa hiyo siwezi kuja.
Mwingine Nimeoa bibi yangu, tuko honeymoon, tumeenda Mombasa. Endelea.
Mtumishi huyo akarudi na kumwarifu bwana wake jambo hilo.
Yes.
Yule mwenye nyumba alikasirika, akamwambia mtumishi wake,
Akamwambia nini?
nenda upesi kwenye barabara na vichorochoro vya mji, uwalete hapa ndani maskini, viwete, vipofu na vilema wengine.
Yes.
Baadaye mtumishi huyo akasema, Bwana, mambo yamefanyika kama ulivyoamuru, lakini bado iko nafasi.
Bado kuna nafasi. Bado kuna opportunity. Hii nafasi ikafanyika nini?
Yule bwana akamwambia mtumishi, nenda katika barabara na vichorochoro vya mji uwashurutishe watu kuingia ili nyumba yangu ijae.
Uwashurutishe, yani wa kushurutisha nini English? Excuse inainuka. Opportunity inapokuja ndio tunasema kwamba huyu mtu ambaye ameambiwa na mdosi ya kwamba ninataka nikupatie kazi, anasema oh, unajua mimi sijasoma hiyo kazi, kama ni mtu mwenye amesoma mimi sitaweza. Anamwambia haikukuwa hivyo, anaona huyu ni bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa. Opportunity ikikuja unaitumia vizuri vile imekuja, vile tu imekuja unaitumia. Usiwe na excuse kumtumikia Mungu. Kuna watu saa hii wamekuwa wanatumika, lakini wakirahisi. Wengine wamezaa watoto. Pastor, unajua mtoto wangu ni mdogo. Unajua mtoto analia, pastor, siwezi mimba nikiwa na mtoi. Pastor, unajua nikija kanisani kama mtoi analianga. Wakati ulikuwa unaomba Mungu upate mimba, si ulikuwa unaomba vizuri sana, ukapata, si umezaa.
Sasa mtoto amekuwa excuse kwa Mungu. Oh, pastor, unajua bwana yangu ako nyumbani leo, ndiye ako off, nataka nikaekae na yeye kidogo, kwa hivyo sitakuja church. Amen. Opportunity kupata ile kitu ambayo hauna. Opportunity ya Mungu iko leo, watu ambao watakubali leo ya kwamba kuna watu wako na roho ngumu. Hata ukiomba, ukiambia watu wakuje mbele, yeye anasema mimi niko poa, na yuko poa. Hata ukimwangalia spiritual unaona amekuwa na mashida. Amen. Na itafika mahali sasa watu wakija mbele tuambie, si leo lakini msiogope. Mpatie mic, uko na shida gani? Sema. Kuta watu wako na shida kwa hii nyumba wengi sana, lakini wengine wako tu hapo. Ah, mimi ndio sitaki kujionyesha. Unataka kujionyesha na unahubia. Unaombewa ni upokee ile kitu hauna. Bwana sasa hawezi tuambia ile kitu hauna. Hawezi tuambia kwamba uko na kitu na hauna. Hapana. Kwa hivyo nini inafanyika? Excuse ndio enemy wa opportunity. Excuse, wengine wanapenda kulala, tulifundishwa kesha. Ukipenda kulala sana, baraka yako mtu mwingine atachukua. Wale watu wanapenda kulala, wale watu wanalala kuanzia saa 2 ya jioni mpaka unaamuka saa 3, mpaka unashangaa wewe ni maiti ama ni nani. Tafuta opportunity, ingia pale. Kama ni mwanafunzi, tumia nafasi yako kusoma vitabu. Amen. Kuongea kwa mtu vibaya, mjue kwanza. Kabla hujakataa mtu, mjue kwanza. Amen. Bwana sasa, usiwe mtu na huyu mtu si mzuri. Roho madam. Kuna watu huko wana sijui huko nyumbani walio wanasemanga ati unapita mtu unasema damu yangu imekataa huyu mtu, damu inakataa huyu mtu. Kutumia opportunity vizuri. Pia mwanaume asema "Ai, nilioa ule msichana. Huyo msichana kumbe alikuwa mzuri. Kumbe hukujua. Ukapata mwingine hapo anakupatia stress kama kitu kingine. Na huwezi mwacha. Opportunity hata ya kazi, hata ya biashara. Ukiona umeanza biashara na unaona inafanya vizuri, shika hapo, endelea tu hapo. Ongeza stock na hapo. Ukiwa uko mahali kazi na umekubaliwa kufanya hiyo kazi, usianze kusema ah, mimi najulikana huko, hata nikilala siku 2 huyo bosi ananga maneno, nitakuja tu nitaingia hiyo kazi. Hiyo bosi wangu ananga maneno, ananipendanga sana. Siku utaenda roho ingine imeingia kwako akupendi na ameweka mwingine kwa hiyo kazi, ndio utajua hujui. Kama ni marriage, kama ni kazi, biashara, kama ni bwana yako, wako pale wengi sana, relative wako pale, kuna majirani wako mahali unakaa pale, kuna mtu unaongea naye vizuri, kuna mtu unaongea ni rafiki yako, mnafundishana. Tumia opportunity kupata ile kitu hakuna kupitia kwa sababu zingine ataondolewa hapo. Amen. Tutamtafuta kidogo.